Sio hawana kinga wale, wataikamata mahakama, watakuwa wanaamua nani atakuwa jaji, watakuwa wanaamua nani atakuwa hakimu, watakuwa wanaamua hukumu ziendaje. Kwa hata mahakama haiko salama. Watakwenda kwenye vyombo vya ulinzi na usalama, huko nako kuna mambo mengi makubwa ambayo kundi hili genge la wahuni wana maslahi makubwa. Unajua, watakamata wasaidizi wa karibu wa rais, kamata hata idara yetu, kama sio wataikamata idara yetu ya muhimu kabisa. Kwa siri za mamlaka yetu, siri za rais wetu, mipango na mikakati yake ya ofisi yake inakuwa iko mikononi mwa genge hili. Inawezekana hawajafanikiwa kupita kote, lakini wako mbali, wamepiga hatua. Lakini kingine, watakwenda kwenye jeshi la polisi, watalikamata jeshi, uongozi pale, ukiacha vitenda tenda, lakini watahakikisha ya kwamba polisi wakati wote wako upande wao. Watapata watu pale, kwa sababu anayekamata na kushtaki ni polisi. Watafika TAKUKURU pale, watafika kwa ndugu yetu wa madawa ya kulevya. Lakini iko taasisi moja ambayo tunaipenda na kuiheshimu sana, na mimi nawaambia nayo pia haiko salama. Watafika mpaka kwenye jeshi la wananchi wa Tanzania. Sijuzi mmesikia kuna bwana mmoja amekamatwa na kupelekwa nchi ya Marekani kwa sababu ya biashara haramu ya kuuza silaha ya mamia ya mabilioni, na kuna manyaraka mle yako yanaonyesha taasisi yetu nyeti, uongozi wetu wa kisekta. Kwa hiyo haya mambo yako yanaandikwa magazetini, tunayaona. Kwa hiyo watapita kote huko, hata kwenye serikali. Kundi hili la wahuni watakwenda watatafuta maeneo yote ya kutengeneza pesa, watajichomekamo humo. Lengo lao watubagaze,